Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Soma neno, fanya neno. Na kufanya neno ni na neno ni Yesu. Daima mbele. Tanzania kwa Yesu. Tanzania kwa Yesu. Haleluya. Basi tunaendelea tena na masomo yetu ya kujengana nafsi, kujengana roho. Neno tulisema ni chakula cha roho yako. Roho huwa inakula ili iweze kukua ndani ya mwili wako, kwa sababu roho ndio iliyoumba mwili wako. Wewe ulitoka rohoni, huko nyuma ukuwepo. Haleluya. Sasa tumejifunza masomo mengi kiasi kwamba tunapandisha daraja ya masomo yetu hatua kwa hatua, mpaka leo tumefikia somo ambalo linasema tulia mikononi mwa Mungu. Haleluya. Hebu sema tulia mikononi mwa Mungu. Haleluya. Sasa kila mtu hapa ni Mswahili, unaelewa mikono maana yake nini? Haleluya. Lakini kwa sababu tunafundishana na tumesema kwa sababu tunarekodi haya masomo, ni lazima tufundishe vizuri, watu wasiojua mikono wajue mikono ni nini. Haleluya. Mikono ni nini basi? Mikono ni viungo vya mwili kwa ajili ya kufanyia kazi. Haleluya. Mikono ni viungo vya mwili kwa ajili ya kufanyia kazi. Mtu ambaye hana mikono ni vigumu sana kwake kufanya kazi. Tunatumia mikono kuandika, tunatumia mikono kupika, tunatumia mikono kufua, kunyoosha nguo, kulima, kuendesha magari. Tunatumia nini? Mikono. Na kufanya karibu vitu vyote, kujenga nyumba, kujitwika kitu kichwani, unatumia mikono. Bila mikono huwezi kuelewa ugumu wa maisha ya mtu ambaye hana mikono kama bado una mikono. Mimi nakueleza kabisa. Uzuri wa kitu utaujua ukipoteza hicho kitu. Hebu sema hivi, huwezi kujua ugumu anaoupata mtu asiye na mikono kama we bado unayo mikono. Huwezi kujua. Haleluya. Mpaka siku ya kupoteza mikono ndio hicho kitu unaweza ukaelezea vizuri na ukafanya nini? Ukakijua. Haleluya. Sasa mtu yoyote aliyeokoka tayari na ana neema ya Mungu, mikono yake imefanya nini? Imebarikiwa. Haleluya. Na hakuna baraka inayotoka kwa mwanadamu. Baraka zote zinatoka kwa Mungu. Sasa Mungu kama Mungu, kuna maneno mengi amesema kwa habari ya mikono yako, kwa habari ya mikono yangu mimi. Haleluya. Nataka ujue kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8 ili ujue mikono yako imefanywaje. Haleluya. Nasoma katika jina la Yesu.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Mikono yako imebarikiwa. Mikono yako imebarikiwa. Mikono yako imebarikiwa. Haleluya. Shetani anakubali, anakataa, mikono yako imebarikiwa. Ikibarikiwa mikono yako, ina maana kazi zako zimebarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mafuta ya baraka kupitia mikono yako iliyobarikiwa na kazi za mikono yako zimebarikiwa. Kazi zako zikibarikiwa, maana yake fedha yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa hiyo ni mikono ya mtu. Kama mikono ya mtu imebarikiwa, je, mikono ya Mungu? Mikono ya Mungu huwezi hata kusema. Yeye ni zaidi ya baraka, kwa sababu yeye ndiye anayegawa nini? Baraka zote. Haleluya. Mikono ya Mungu ni zaidi ya baraka kwa vile ndiye muumbaji wa kila kitu. Huu mstari tunautumia mara nyingi sana kwenye Matendo ya Mitume 17 mstari wa 24 mpaka 25. Ninausoma katika jina la Yesu. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Haleluya. Mungu aliufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Kwa hiyo yeye ni zaidi ya baraka. Mikono ya mwanadamu inafanya kazi, lakini Mungu naye ana mikono, na Mungu bado anafanya kazi mpaka sasa. Na kama anafanya kazi, mara nyingi Mungu anayaondoa matatizo. Sasa ili ijulikane Mungu anafanya kazi, lazima matatizo yawepo. Ili Mungu aingilie kati, ijulikane kuna mkono wa Mungu. Haleluya. Sasa huyu Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Mungu ni zaidi ya baraka. Yeye ndiye mmiliki wa baraka za viumbe vyote, aina ya ndege, wanyama, wadudu, samaki na kila kitu kimetoka kwa nani? Kwa Bwana wa mbingu na nchi. Haleluya. Sasa mimi na wewe kwa usalama wetu tunatakiwa kuamini kwamba tuko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Tatizo la kanisa, tatizo letu, tunashindwa kusadiki, tunashindwa kuamini. Hata Yesu aligundua kwamba watu wanashindwa kupokea kwa sababu hawaamini. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna neema ambayo unatakiwa kumuomba Mungu kila siku ni kuomba hiyo imani. Imani ndiyo neema, ndiyo mikono ya kuchukulia vitu kwa nani? Kwa Mungu. Kwenye somo lililopita tulisema imani inalinganishwa na fedha. Ukiwa na fedha unapata kila kitu. Haleluya. Sasa tutazame, Yesu aliwatenga watu kwenye magrupu mawili. Akasema inawezekana ninyi hamsadiki kwa sababu si miongoni mwa watoto wa baba yangu. Sasa wewe ni miongoni mwa watoto wa baba wa nani? Wa mbinguni. Hebu sadiki upate haki zako mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Haleluya. Sasa nataka kusoma kwenye Yohana 10. Naanza mstari wa 25, nitaenda polepole mpaka ule wa 30, ili uelewe kwamba wewe na mimi tuko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Nasoma mstari wa 25 Yohana 10. Yesu akawajibu, naliwaambia lakini ninyi hamsadiki. Hapo kwanza Yesu alikwisha sema, lakini watu hawasadiki. Haleluya. Kuto kusadiki maana yake ni kupuuza, ni kuto kuamini. Haleluya. Anasema naliwaambia lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Hasa kama wewe uamini Amiki naye ni mtumishi wa Mungu, wakati mwingine kumbuka kazi ambazo anafanya nani? Mungu kupitia mtumishi. Wako watu ambao ni mashahidi kabisa wa nafsi zao hapa ndani kwamba mara tu baada ya kufika kwenye huduma hii ndipo tatizo lake lilitoka lote, au limepungua, limebakia nusu, au limebaki robo tu. Haleluya. Sasa tazama na hizo kazi usadiki kwamba kuna nani? Kuna Mungu. Haleluya. Watumishi wa Mungu wapo ili kuondoa mashaka ya watu ambao wanashindwa kuamini kama Mungu yupo. Kwa sababu kuna kundi la watu linasema hakuna Mungu. Au hamjui hiyo? Kuna watu wanasema hakuna Mungu. Sasa kwenye makanisa kama haya, kwa sababu kuna kazi zinafanyika ambazo mwanadamu hawezi, inakusaidia wewe kuamini kwamba Mungu yupo. Haleluya. Tuendelee mstari mwingine. Nitasoma katika jina la Yesu. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Haleluya. Ukiona mtu hasadiki kwamba kuna Mungu, anasema hakuna Mungu, huyo sio kondoo wa Yesu Kristo. Huyo sio mtoto wa Mungu. Huyo mtu hajazaliwa upya mara ya pili. Huyo mtu akili yake haijatahiriwa. Haleluya. Mtu anayekuwa hayumo miongoni mwa kondoo wa Yesu Kristo ni vigumu sana kusadiki kwamba kuna nani? Kuna Mungu. Au ni vigumu kusadiki kwamba yuko mkononi mwa nani? Kama amesema hakuna Mungu, atasema kuna mkono wa Mungu? Hamna. Kama hakuna Mungu na mkono wake haupo. Haleluya. Tuendelee 27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Wewe ni miongoni mwa kondoo wa Yesu Kristo, na sauti yake unaisikia kupitia watumishi mbalimbali, hata kupitia kwangu pia. Hutapotea wala hakuna atakaye kupokonya mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Hakuna atakaye kupokonya kwenye mkono wa nani? Wa Mungu. Ina maana yeyote anayetaka kukutoa mkononi mwake kwa chochote, kwa ugonjwa, kwa kifo, kwa maonevu, hata kuweza katika jina la Yesu, kwa sababu uko mkononi mwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo maisha yako yako salama, unao uhakika wa kuishi siku zako zote. Hutakufa bali utaishi siku zako zote katika jina la Yesu. Ukiwa mkononi mwa Mungu, adui yoyote atakapokuja kwa njia moja, atakayepigwa ni nani? Adui na Mungu. Mkono wa Mungu umesema utamsambaratisha huyo rafiki, atakimbia kwa njia ngapi? 7. Wewe ukiwa wapi? Mkononi mwake. Na kila silaha itakayofanyika dhidi yako haitafanikiwa. Sasa mapepo ni silaha, magonjwa ni silaha, umaskini ni silaha, havitakuweza. Mungu atafumba mkono, utakuwa ndani ya mkono wa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu tuendelee. Wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. 29 sasa. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. Baba aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. Unaogopa nini? Unawaogopa nani? Yeye ni mkuu kuliko wote unaowaogopa katika jina la Yesu. Haleluya. Wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Kwa nini Yesu anasema hivi? Anasema kwenye mkono wake Alafu anasema kwenye mkono wa Baba yake, kwa sababu mstari wa 30 umesema hivi, mimi na Baba tu umoja. Mkono wa Yesu Kristo na mkono wa Mungu ni kitu kimoja. Hakuna anayeweza kukunyanyasa, kukuonea, kukudhalilisha, kukuua ukiwa mkononi mwa nani? Mwa Mungu. Sasa we amini uko mkononi mwa nani? Mwa Mungu. Haleluya. Yeremia kuna wakati alikuwa anaongea na Mungu. Mungu akaona haelewi anachoongea. Yeremia haelewi anachoongea Mungu. Mungu akampeleka practical. Akampeleka akaone vitendo ili aelewe kile anachosema nani? Mungu. Sasa sikiliza habari yake ilivyokuwa kwenye Yeremia 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ninasoma katika jina la Yesu. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Mungu alikuwa anaongea na nabii Yeremia. Sasa Mungu akaona huyu Yeremia kama haelewi. Ndio Mungu akamwambia Yeremia, hebu we Yeremia ondoka, uteremke huko chini, utamkuta mfinyanzi. Huyo mfinyanzi anatengeneza vitu kama ni vyungu au ni vitu gani, ukatazame kwanza anavyofanya hiyo kazi, halafu mimi Mungu nitasema na wewe Yeremia. Haleluya. Hasa naendelea kusoma. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Haleluya. Kama anataka kutengeneza chungu, akiona kimekaa vibaya, alikuwa anabomoa, anatengeneza sufuria. Akiona hiyo sufuria anayotengeneza imekaa vibaya, anabomoa tena ule udongo, anatengeneza kitu kingine anachotaka, mpaka apatie kitu kitokee kizuri. Ndio mfinyanzi alikuwa anakiacha. Sasa Mungu akamwambia Yeremia, nenda katazame huyo mfinyanzi anavyofanya, utazame vizuri, ndio mimi nitasema na wewe. Naona akili yako iliyosafiri itakuwa imerudi. Haleluya. Sasa Yeremia alipofika pale, tusome sasa. Akaambiwa hivi, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, e nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Haleluya. Unapofika mkononi mwa Mungu, ukifika umeharibika, Mungu anakufanyiza unakuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Haleluya. Unapofika mkononi mwa Mungu, ukifika umepinda, Mungu anakunyoosha katika jina la Yesu. Unapofika mkononi mwa Mungu, ukifika mgonjwa, Mungu anakupa uzima, tena uzima tele katika jina la Yesu. Unapofika mkononi mwa Mungu, ukifika masikini mkononi mwa Mungu, wewe ni tajiri, kwa sababu unatumia utajiri wa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Mikononi mwa Mungu ni mahali salama sana. Ukifika mkononi mwa Mungu ukiwa dhaifu, dhaifu kabisa, una nguvu, kwa sababu uko na nani? Na Mungu. Wewe na Mungu ni kitu kimoja. Ukifika umeoza, unaweza kufika umeoza. Kibovu mkononi mwa Mungu ni kizima kabisa katika jina la Yesu. Na tabia ya Mungu, ili Mungu ajulikane ni Mungu. Haleluya. Mara nyingi mkononi mwa Mungu Vinaenda vitu dhaifu, vinaenda vitu vinyonge, vinaenda vitu vilivyoharibika, ili Mungu apate kutukuzwa kwa ajili ya vitu hivyo. Haleluya. Mkononi mwa Mungu aliye mgonjwa ana afya tele. Mkononi mwa Mungu mjinga ana hekima, kwa sababu unatumia hekima ya nani? Haleluya. Mkononi mwa Mungu mnyonge ana nguvu. Mkononi mwa Mungu aliye na laana za ukoo, laana za kwake, laana za gani zote, ukifika mkononi mwa Mungu umebarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tatizo lolote ukiwa mkononi mwa Mungu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe. Haleluya. Ukishaangukia hivi mkononi mwa Mungu ujue matatizo hakuna. Mkononi mwa Mungu hakuna nini? Hakuna matatizo. Matatizo yote yanayeyuka kama barafu inavyoyeyuka, yanazimika kama kibatari kinavyozimika. Sasa mwambie jirani yako maneno haya. Mwambie, mshike mkono, sisitiza, kwa sababu hapo ndio penye point. Haleluya. Sema, mkononi mwa Mungu matatizo yote yanazimika kama kibatari. Mkononi mwa Mungu matatizo yote yanayeyuka kama barafu. Haleluya. Haleluya. Tazama Yohana 11 mstari wa 4. Yesu alisema neno hili habari ya Lazaro aliyekufa. Matatizo unapokuwa mkononi mwa Mungu, hebu usisikilize tatizo lako tena. Usisikilize maneno ya watu, sikiliza Mungu anavyosema. Wewe uko mkononi mwa Mungu. Haleluya. Uko salama salimini. Hilo wanalosema limekupata, halijakupata wala halipo katika jina la Yesu. Haleluya. Ninasoma, natamani hapa tusome kwa pamoja. Yohana 11 mstari wa 4. Haleluya. Hebu tuseme Yohana 11
Yohana 11 mstari wa 4.
mstari wa 4. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu sio wa mauti, bali kwa ajili wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe.
Haleluya. Huumwi wewe kwa sababu unateswa. Haleluya. Tumesema Mungu ana mkono na wewe uko mkononi mwa Mungu. Sasa Mungu akae bila kazi? Sasa atafanya kazi wapi kama si kulishughulikia tatizo lako? Na analishughulikia. Na kama Mungu anashughulikia tatizo, hakuna tatizo. Haleluya. Madeni ya tajiri sio madeni. Madeni ya tajiri ni malipo. Hebu sema, madeni ya tajiri ni malipo. Tajiri hana deni. Hata kama analo, ana uwezo wa kulipa na anaweza kulipa wakati wowote. Haleluya. Kwa hiyo wewe ukiwa mkononi mwa Mungu, hata kama una madeni, uwezo wa kuyalipa upo. Una magonjwa, uwezo wa kuyahamisha, wa kuyaponya, wa kuyafuta upo, ili ijulikane Mungu yupo na ana mikono na anafanya kazi. Haleluya. Ili Mungu atukuzwe na Yesu Kristo atukuzwe kupitia wewe. Haleluya. Hutaki Yesu atukuzwe? Hutaki Mungu atukuzwe? Sasa atatukuzwaje? Mungu haingilii mambo mazuri ya watu. Haleluya. Mahali penye raha, ukiwa kwenye raha, Mungu akikutoa kwenye raha, utamuona anafanya fujo. Hebu mwambie rafiki yako, Mungu akikuondoa kwenye starehe zako, utamuona anafanya fujo. Lakini Mungu akiingilia kati, mateso, shida, dhiki, uchungu, madeni, utajua mkono wa Mungu umeniingilia. Haleluya. Kwa hiyo ugonjwa huu sio wa mauti, ni kwa ajili Mungu atukuzwe na Yesu Kristo afanye nini? Atukuzwe. Kwa hiyo tatizo lako sio kwa ajili ya kukutesa. Tatizo lako sio kwa ajili ya kukuumiza. Umshukuru Mungu kwa ajili ya hilo tatizo, ili Mungu wako aliyekuumba afanye nini? Atukuzwe. Haleluya! Haleluya! Watu watamtukuzaje Mungu kama hafanyi kazi? Mungu awe amekaa gaa kama jiwe, kama sanamu. Mimi nakwambia Mungu wa vitendo ndiyo Mungu anayeabudiwa kirahisi. Haleluya! Haleluya! Sasa ndiyo maana basi Mungu aliruhusu wana wa Israeli ambao ni watoto wake kabisa waende utumwani miaka 430 ili dunia ijue Mungu ni Mwokozi. Haleluya. Sasa wana wa Israeli walikwenda kuteswa miaka 430 ili dunia yote ijue kuna watu walikwenda kuteswa miaka mingi, karne 4 wanateswa, ili atakapoingilia kati kuwatoa kwa mkono wenye nguvu, mkono ulionyooshwa. Bahari ya Shamu hakuna mahali popote bahari iliwahi kukatika, hakuna. Maji huwa yanajaa na kupwa kandoni. Watu waliokaa pwani wanajua. Mimi nimekaa Dar es Salaam, nimekaa Tanga, najua hicho kitu. Maji unaweza ukaenda ukakuta yamevaa nini? Yamesogea. Lakini bahari ya Shamu ni ndogo. Ilikuwa imejaa hivyo hivyo, ikatokea barabara iliyokauka na wana wa Israeli wakapita katikati. Hicho kitu shetani hawezi. Hebu sema kabisa, shetani hawezi.
Shetani hawezi.
Shetani ni tapeli, ni mwizi, ni mnyonge, ni dhaifu, hana kitu. Haleluya. Sasa ili Mungu ajulikane ni Mwokozi, alianza kuwaokoa watoto wake ambao ni wana wa Israeli. Sasa kuna watu huwa wanakuwa na mashaka, watoto wake namna gani? Ni Mungu amesema, huwezi kubadilisha, huwezi kupinga, huwezi kupambana naye. Kutoka 4:22 ndivyo inavyosema. Nasoma kwa jina la Yesu. Mungu anasema hivi, anamwambia Musa, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza. Nami nimekuambia, mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Ongeza mpaka 23 pale. Kutoka 22, Kutoka 4:22 mpaka 23. Mungu anasema Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza. Mpe mwanangu ruhusa. Ameshateseka miaka 430 na tosha. Sasa hivi nimechungulia huko, nimeona imezidi, siwezi kuvumilia tena. Nataka kuonesha kwamba mimi ni mwokozi. Lakini mateso alikuwa anayaona. Hasa na wewe cha kwako anakiona uko mkononi mwake. Sasa yatosha. Haleluya. Ameshasema yatosha. Sema yatosha. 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 Mungu ameyaona mateso yangu. Sasa anaingilia kati. Haleluya. Na Mungu alimwambia tangu babu yao Ibrahimu kwamba Ibrahimu, nakupa ardhi hii, lakini kizazi chako kitakwenda utumwani. Na amekipeleka utumwani yeye mwenyewe Mungu ili ajulikane ni Mwokozi siku atakapowafanya nini? Watoa. Tazama Mwanzo ile 15, 13 mpaka 15. Nasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakalowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Haleluya.
Anamwambia we Ibrahimu, we tulia. We mambo yako yote yataisha safi. Utaishi vizuri na utakufa vizuri. Lakini uzao wako nitaupeleka kwa watu wageni mbali, wakateswe miaka 400. Haleluya. Lakini ile miaka baadaye ilikuja ikazidi ikawa 400 ngapi? 30. Lakini hesabu ni 400. Haleluya. Lakini anasema lakini baadaye watu hao watakao watesa nitawahukumu na nitawatoa mimi Mungu, ijulikane mimi Mungu ni Mwokozi. Mateso mkononi mwa Mungu ni kitu cha muda, sio kitu cha kudumu. Mateso mkononi mwa Mungu yanaleta faida ya Mungu kutukuzwa, na wewe yatakapokwisha ndio utajua raha. Huwezi kujua raha ya utajiri kama hujawahi kupitia umaskini. Huwezi kujua raha ya hekima na akili kama hujawahi kupitia upumbavu. Haleluya. Huwezi kujua raha ya kushiba kama hujawahi kuishi na njaa. Mimi nasema kweli. Kama kitoto kila siku tangu kizaliwe kikiamka tu asubuhi, nataka juisi, kinapewa. Nataka mayonnaise, nipakie nani? Peanut butter. Sijui wengine hata hawajawahi kuziona. Kitoto hicho hata siku ya kupata raha hakitajua. Maana hakijawahi kupitia nini? Sema msoto. Watu wengine hawajui hapa. Si tunayajua yote na tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Hakuna kitu kibaya kama kuanza na raha alafu kumalizia nini? Shida. Afadhali zile raha uzipate kabisa, tena utamkufuru Mungu. Wewe uliyepitia raha nyingi alafu zikakata alafu ukaanza msoto, mimi nakwambia utajuta. Lakini aliyezoea msoto tangu mwanzo anaona ndio maisha yake ya kawaida, anajua ndio dunia ilivyo, kwa sababu hajui kitu kingine yeye. Sasa wewe unajua kingine alafu kinakuja kibaya, hicho kitu ni kibaya kweli kweli. Haleluya. Tutazame Kutoka 12 namna alivyokuwa anawatoa sasa. Aliwatoa watu hawa wakati wa usiku. Kutoka 12:40-41. Ninasoma katika jina la Yesu. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430. Ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Twende mpaka 42. Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Haleluya. Wana wa Israeli ni watoto wa nani? Wa Mungu. Aliwaruhusu wateseke miaka 430. Ndio akawakumbuka. Akasema nafanya nini huku mbinguni wakati watoto wangu wanafanya nini? Wanateseka. Ngoja nikawatoe kwenye mkono mbaya wa Farao. Haleluya. Sasa muulize mwenzio kwa huruma, kwa polepole, kistaarabu. Hawa watu tumesema waliteseka miaka 430. Maana yake ni vizazi vingapi? Vinne. Ina maana kizazi cha kwanza kiliteseka mwanzo mpaka mwisho. Kizazi cha pili maana yake ni miaka 100 100. Kizazi kingine, yani ni mtu huyo tangu anazaliwa mpaka anakufa ni mateso, anafyatua matofali, anapigwa mijeledi mpaka anakufa. Kizazi cha tatu tena anaishi miaka 100, mwingine mateso mpaka anakufa. Kizazi cha nne, kizazi cha tano, ule mwaka wa 30 ndio wakaja kuokolewa. Sasa muulize mwenzio pole pole, kistaarabu. Si unajua kistaarabu? Nataka nikusikie leo ustaarabu wako. Mwambie ndugu yangu, sio nikute mheshimiwa, wewe mwenzangu, tatizo lako lina kama miaka mingapi? Wana wa Israeli ni vizazi vinne, miaka 400 wanateseka tu. Wengine anazaliwa mpaka anakufa. Waliokuja kuokolewa ni kizazi cha tano, tena mwaka wa 30. Wewe shida yako ina miezi mingapi? Miaka mingapi? Wiki ngapi?
Siku ngapi? Sasa unasemaje? Sema Mungu akusaidie sana. Maana kuna watu hapa kwa kujihurumia, kwa kunungunika, eti shida ina miaka 5. Yaani miaka 5 nateseka tu. Mungu anakuwa kama hayupo. Hiyo miaka 430 Mungu alikuwa hayupo? Mungu alisafiri? Jamani, hebu usijihurumie sana, Mungu yupo kazini. Haleluya. Mungu yupo kazini. Amen. Tatizo ambalo linafanya watu hawapokei mikononi mwa Mungu ni nini? Ni kukosa imani. Sasa kazi ya watumishi wa Mungu kama sisi, hicho wanachokikosa watu ndicho tunachojenga sasa ndani ya moyo wako, ili uweze kupokea hapo ulipo mikononi mwa Mungu, tena mikononi mwa Mungu kweli, na Mungu anaweza kila kitu. Hii Ibrania hii 11:6 tulishawahi kusoma. Haleluya. Hii tunairudia tena. Ibrania 11:6. Imeandikwa hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Cha kwanza ni lazima uamini ni kweli uko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Hasa mwambie mwenzio, maana hii ninayosema mara nyingi nyingi ni roho inaingia ili uamini. Mwambie mwenzio, imekupasa kuamini kwamba ni kweli na ni kweli uko mkononi mwa Mungu, na Mungu mkono wake unafanya kazi kwa ajili yako. Haleluya. Na kama unaamini uko mkononi mwa Mungu, na mkono wa Mungu ulionyooshwa haushindwi, uliwatoa wana wa Israeli mkononi mwa Farao aliyekuwa na nguvu kuliko majeshi ya dunia nzima. Wakati ule Farao alikuwa na nguvu kuliko majeshi yote ya dunia. Ilikuwa ni kama Marekani ya wakati ule. Farao wa Misri, Misri ndio ilikuwa nchi iliyostaarabika kupita zote duniani. Ndio ilikuwa na magari ya kivita. Wengine wote walikuwa wanatembea kwa miguu. Haleluya. Mtu asingeweza kuwatoa wana wa Israeli pale. Na ndio maana walipoona njia ya Mungu imetokezea, na wao wakajidai ufundi kupita kwenye njia hiyo, jasho iliwatoka. Wana wa Israeli walipovuka, Musa alinyoosha fimbo, maji yakarudi, yakawaua majeshi yote ya nani? Ya Farao. Haleluya. Sasa hebu tazama Luka 17:6. Tunataka imani ya mashujaa. We ni shujaa wa imani. Jielewe tu uko mkononi mwa Mungu, tulia. Usisikilize huo mwili, usisikilize watu, usisikilize wanasiasa, usisikilize wataalamu. Sikiliza neno la Mungu linalotoka mbinguni, ambako ni kwa hali ya juu kupita hapa duniani.
Amen.
Haleluya. Nasoma Luka 17 mstari wa 6. Sasa hapa hebu tusome kwa pamoja ili imani iweze kuingia. Sema Luka 17 mstari wa 6. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao mngewatii. Mkuyu ni mti, punje ya haradali. Nani anajua ulezi? Ulezi ni kama mchanga hivi, ndio punje ya haradali iko hivyo. Haleluya. Sasa hivi kaimani kadogo namna hii huna? Imani ya namna hiyo unayo, lakini tatizo ni mashaka. Mashaka yanaua ile imani, kwa sababu kaimani kenyewe ni kadogo, unajua. Sasa ukishatia shaka kanakufa. Haleluya. Kuna somo la physics linasema hivi, action and reaction is equal and opposite. Sasa action ni kitendo unachofanya baada ya kuamini neno la Mungu. Reaction ni yale yanayofuatia baada ya wewe ya kujifanya shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu. Sasa ukiona pepo hatoki, Unaweza kusema anaweza kujirukia hapa, unataka kukimbia. Sasa hiyo imani ile umefanya nini? Umeiua. Na shetani sasa anakuwa mkubwa kweli kweli, anaweza kushika kaptula, sasa ndio utakoma. Action, hebu tuseme hivi, lazima tufundishe pia na physics. Sema action ni zile hatua unazochukua baada ya kujifanya ni mwanachama wa imani. Reaction ni hatua zingine unazochukua unapoona imani imegoma. Sasa punje ya haradali hii ndogo, mashaka ndio reaction. Sema mashaka ndio reaction. Hofu ndio reaction. Wasiwasi. Haleluya. Sasa ile mashaka ni kutokuamini, wasiwasi ni kutokuamini. Umeamini kwamba Bwana amesema itatokea tu kwa jina la Yesu, hakuna tatizo, na umetoa macho, unasema pepo huyu mimi nitamtoa. Sasa unaona atoki masaa mangapi? Matatu. Alafu mapepo huwa yanabadilishana, anaweza akaja wa kwanza, akaja wa pili, wa tatu. Yule wa tatu akasema sasa mimi naitwa Simba na nitakumaliza, nitakumeza. Kwanza huna imani. Alafu kuna pepo mwingine huwa anakueleza dhambi ulizofanya, anakueleza kabisa. Siwezi kutaja ni wapi, lakini ni hapa hapa Moshi. Kuna mama mmoja ameokoka, mtu akapagawa mapepo. Walevi wanamjua mama yule amefanya nini, ameokoka. Wakamshika yule aliyepagawa pepo, wakasema sasa kuna mlokole hapa karibu, lazima aonyeshe kazi leo, tukupeleke we shetani. Wao wamuogopa, wamembana wengi yule aliyelipuka mapepo. Akapelekwa mpaka pale kwa yule mama. Yule mama, karibuni. Wakasema mama, tumekuletea umtoe pepo. Yule pepo kabla hajaanza kukemea yule mama akasema, we mama, nakufahamu na madhambi yako yote nakujua, umefanya hili, umefanya hili, huwezi kunitoa mimi kabisa, mimi nakueleza tena nitakuumiza. Yule mama akasema, yamekuwa hayo tena. Mtoeni mtu wenu. Wale walevi hawataki. Hamna, mbona onyesha kali yako bwana. Sasa umeokoka nini? Hamna. Mtu anza kukemea pepo. Yule mama akimbia. Sasa hiyo ndio reaction. Reaction ni kitendo unachofanya baada ya kuona imani inaanza kugoma. Unaanza kitendo kinginecho tofauti na ule msimamo wako wa kwanza. Sasa hapa ndio nasema ukiwa na imani kidogo kama punje ya nini? Ya haradali, unaweza kuuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, na hilo jambo litatendeka. Sasa sisi tukiamua kitendo chetu cha imani tusifanye kinginecho tofauti, tusonge nini mbele, na shetani atakoma mwaka huu au miaka yote kwa jina la Yesu. Haleluya. Twende Mathayo 17:20. Haleluya. Tusome tena kwa pamoja. Sema, Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana
Haleluya. Sasa mistari hii haikutoa masharti mengi. Sasa hiyo inayofuata Mathayo 21:21 mpaka 22 na Marko 11:23 mpaka 24 kuna masharti. Haleluya. Sema kuna masharti. Haleluya. Twende Mathayo 21 mstari wa 21 mpaka wa 22. Tusome tena tuone sharti ni nini ili mlima uondoke na mkuyu ukapandwa wapi? Baharini. Na inatokea, hakuna kushindikana. Haleluya. Tusome katika jina la Yesu. Sema Mathayo 21 mstari wa 21 mpaka 22.
Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka.
Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka.
Haleluya.
Amen.
Msipokuwa na shaka ni reaction.
Shaka, shaka,
Sema shaka ndio reaction.
shaka ndio
Ni kitendo unachofanya baada ya kuona imani inachelewa kuzaa matunda au imegoma kabisa.
tena unapofanya
Haleluya. Hasa tuendelee. Msipokuwa na shaka mtafanya sio hilo la mti tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupa baharini, litatendeka.
utafanya sio la mtu tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, utatendeka.
Haleluya. Hakuna Mungu ambaye huwa anashindwa. Hakuna Mungu aliyewahi kushindwa zamani. Hakuna Mungu atakayeshindwa mbele. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Neno la Mungu ni lile lile jana, leo na hata milele. Neno la Mungu ni sahihi na ni kweli na lina uwezo sasa na hata. Haleluya. Marko naye amesema vizuri sana. Marko 11:23 mpaka 24. Karibu tunamaliza somo letu. Hebu tuseme wote tena. Marko 11. Tuanze mstari wa 22 mpaka 23. Halafu tutakwenda 24. Haleluya. Hayasema hivi, Yesu akajibu
Yesu akajibu,
akamwambia, muaminini Mungu. Turudie tena. Yesu akajibu akamwambia, muaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
haya asemayo pia itakuwa yake.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Kwa sababu hiyo yote ambayo amini ya kwamba pokea nayo itakuwa yenu.
Haleluya. Usipoona shaka, tatizo tunashindwa kuidhihirisha imani yetu. Kuna adui anaitwa shaka, anaitwa wasiwasi, anaitwa hofu. Unaanza vizuri kabisa, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, unaona bwana, unaamua kwenda pharmacy. Mimi najua tena, afadhali hata wewe unaye kwenda pharmacy, afadhali hata ya wewe. Mwingine anakwenda kwa mama wa Kimasai akabugie zile dawa zile mpaka inamuingia puani, anaanza kukohoa huko huko barabarani. Mwingine anaijua dawa aliyokuwa anachimba bibi yake, amekemea amekemea, anaona hata kizunguzungu hichi kieni. Anakwenda kwenye mkomamanga, anachuma majani, anachemsha. Anakwenda kwenye mpera, nazijua dawa mimi za Kiafrika, mpera anachuma, anachemsha. Kumbe ungeng'ang'ana bila shaka, shetani hata siku moja hata kuruhusu ufanye muujiza kwa urahisi. Maana yake ukibahatisha wa kwanza, wa pili, wa tatu, umeshakomaa, unakomalia huko huko. Hataki, lazima atapambana na wewe. Haya mambo hata watumishi wa Mungu tunapitia, kinakuja kitu kinakuendesha kweli kweli, lakini unasema nasimama, sina shaka, najua niko mkononi mwa nani? Mwa Mungu. Namshukuru Mungu hata kwa hili. Namshukuru Mungu hata kwa kukuumba wewe shetani unayenifanya haya mambo. Lakini wewe fanye mambo yako, najua yana mwisho, lakini Mungu wangu hana mwisho. Lakini unaposema hivyo ndio inaongezeka mpaka hata kutembea sengine unashindwa. Lakini siku mbili tatu umetoka. Mungu anakufundisha kwamba hakuwezi. Mungu hakuokoi usiingie kwenye tatizo. Mungu anataka ufikie nusu ya tatizo, katikati kabisa, ndio anakuja kuingilia kati. Ndio staili ya nani? La sivyo Meshaki, Shadrach na Abednego wasingeingia kwenye nini? Kwenye moto ulioongezwa nguvu mara saba. Wasingeingia.
Sasa lazima ujue kwamba Mungu hataacha usiingie kwenye matatizo. Hutajua mkono wake unavyofanya kazi. Lazima uingie kwenye kikaango tena cha moto, kimeongezwa nguvu mara ngapi? Mara 7, mpaka wewe mwenyewe uone kama hapa ndo naondoka. Alafu analeta mkono wake ulio hodari, anakutoa. Hapo ndio utamtukuza sana, utamuelewa sana, na utajua Mungu anafanya kazi. Kama ulikuwa hujui, jua hilo. Haleluya. Haleluya. Hebu sasa mwambie mwenzio mpaka aelewe. Hii kitu watu inaonekana hawanielewi kabisa. Hebu mwambie hivi, hata siku moja kwa akili ya Mungu na kwa tabia zake hataacha usiingie kwenye matatizo, hata kuokoa kabla ya kuingia kwenye tatizo. Mungu anaruhusu uingie kwenye tatizo mpaka lifikie nusu au robo tatu, ndio anakuja kukutoa ili ujue mkono wake, uzijue nguvu zake, uijue huruma yake, ujue wema wake. Haleluya. Sasa unapoona nyota nyota, unapoona yanatukia haya na yale, usijihurumie sana, usianze kulia, usianze kunungunika, usianze kuona labda nimefanya dhambi au nini, Mungu anioni. Mungu yupo na uko mkononi mwake. Na yeye mwenyewe ndio anaruhusu. Kama pana moto anakuingiza kidogo, na hutamuelewa. Hebu nizamishe kidogo. Robo tatu. Mpaka ndani kabisa. Mchungaji kufa. Mchungaji, mama mchungaji, mchungaji. Ndio tunakuja hiyo sasa, imeshafika robo tatu. Ndio tunasema kwa jina la Yesu. Nani ameingilia hapa mambo? Washirika wetu mnawatesa nyinyi mashetani, shindwa kwa jina la Yesu. Ndio hapana, poa poa. Vipi? Naona navuta hata hewa. Na leteni maji ninywe. Nasema nimepona. Haleluya. Formula ya kukutana na Mungu sio unaanza kumwita mchungaji. Unaanza kumwita nani? Mungu. Mungu atakaposikia kilio chako ndio atamgusa nani? Mtumishi wa Mungu aje. Sasa hivyo inakupasa kuamini kwamba uko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Kwa hiyo ufurahi na kumshukuru nani? Mungu. Acha kabisa manunguniko, kujihurumia na hofu isiyo na sababu. Haleluya. Ndio tunasoma Wafilipi Mungu anavyotaka na Wathesalonike ile. Haleluya. Je, hata hiyo neema ya huduma zisingekuwepo tungefanyaje? Sasa mkononi mwa Mungu vyote vipo na utavipata. Acha kulialia. Na wewe usingoje sana mpaka mambo yamekusambaratisha. Sema mapema, sio wenyewe tufunuliwe kwamba Mungu, Roho Mtakatifu atuambia ngoja ngoja bwana, hata jua mkono wangu huyu, ngoja vifikie hapa. Haleluya.
Amen.
Sasa Wafilipi 4 mstari wa 4, nataka tusome wote, mstari mizito sana hii. Haleluya. Sema Wafilipi 4 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Filipi 4 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Imeandikwa, furahini katika Bwana siku zote.
Imeandikwa, furahini katika Bwana siku zote.
Haleluya.
Amen.
Imeandikwa lieni hapa? Imeandikwa lieni? Sasa mbona wewe unalia? Sasa fanya hivi hivi. Haleluya. Chukua hatua ya kufurahi katika Bwana. Watu huwa wanachukua hatua ya kulia katika Bwana, wanageuza neno. Haleluya. Hatusome.
Nitasoma Wafilipi 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, Haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Haleluya. Tuangalie na pale pengine kwenye Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18. Haleluya. Imeandikwa hivi: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya. Shetani somo hili analiogopa kweli kweli. Sasa ukweli na utamu wa somo hili uko wapi? Hapa. Ndio maana anapambana na mimi nisiseme hichi kitu, na nitasema tu kwa jina la Yesu. Haleluya. Wafilipi 4 mstari wa 4 mpaka wa 7, karibu robo tatu ya kanisa duniani wamefeli. Badala ya kufurahi, mahali aliposema furahi, wewe unalia, unalalamika, unanungunika, unasengenya, halafu unafeli, anakuonea. Haleluya. Inachotakiwa wewe ni kufurahi na kumshirikisha Mungu hilo tatizo. Katika kila jambo usijisumbue kwa neno lolote, ila kwa kusali, kuomba na kushukuru. Na watu wengi au karibu wote wanashindwa kumshukuru Mungu kwenye tatizo. Wanalia, wananungunika, wanakimbia kwenye maombi, kanisa hadi kanisa, kituo cha maombi hadi kituo cha maombi. Hivi unaumwa kweli kweli, unaanza kusema na kushukuru Mungu kwa ugonjwa huu. Asante Yesu, umeniona mpaka umeruhusu ugonjwa huu unifanye unipate, lakini najua utauondoa. Haleluya. Ukiwa na hekima hiyo ya mbinguni, shetani hakuwezi kabisa. Ndio maana shetani hataki mimi niseme hichi kitu, nifundishe vizuri, na haniwezi, na nitakifundisha na utajua maarifa. Wakati unapitia tatizo, mshukuru Mungu kwa lile tatizo, lakini mwisho wake umalizie, lakini najua utaliondoa katika jina la Yesu, maana una uwezo. Haleluya. Na baada ya kuendelea kuendelea kuendelea, utajikuta umeelewa kwamba umefanya vyema kumshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa tatizo, kwa sababu uko mikononi mwake. Yeye mwenyewe anakuhurumia. Kwa nini haondoi? Ina maana anaona tatizo hili lina faida kwangu. Haleluya. Kwa hiyo nakushukuru Mungu kwa ajili ya kuruhusu hili tatizo. Inaonekana we Mungu kwa akili yako yote, maana hakuna mwenye akili kama wewe, umegundua napata faida kwenye hili. Kwa hiyo mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Lakini naelewa utanivusha katika jina la Yesu. Haleluya. Na baadaye Mungu atakuletea amani ya Kristo ipitayo akili zote. Ndio kule kwenye maandiko mengine anasema nitakuwa na wewe tabuni. Kwenye tabu hutakuwa peke yako, na yeye atakuwepo. Kwa hiyo tabu yoyote akishiriki Mungu ni raha. Haleluya. Sema kwa na mwenzio, sema tabu yoyote utakayopitia akishiriki Mungu ni raha hiyo. Haleluya. Hivi kwenye umaskini wako akishiriki Mungu alafu akauondoa ukaja utajiri, sio raha? Kwenye ugonjwa wako akishiriki Mungu ugonjwa ukaondoka, sio uzima tele, sio afya tele? Kwenye kuonewa, kwenye kudharauliwa, akishiriki Mungu halafu dharau ikaondoka, ukaanza kuogopwa na kuheshimiwa, Sio raha hiyo. Sasa mahali hapa kanisa linakosea na hapa kanisa linakosea. Mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Kwenye matatizo yetu yote, 99% ya kanisa linalia, linaomboleza, linalalamika. Kwenye raha, kwenye muujiza wa milioni, kwenye muujiza wa gari, kwenye muujiza wa nguo mpya, watu ndio wanamshukuru Mungu. Asante Yesu, nakushukuru Baba. Sielewi hata niseme. Baba, anapiga hata magoti kama vile anaomba rehema. Kwenye kupata kitu watu wanapenda nini? Dezo. Mungu amesema ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa ukipokea wewe ndio unamshukuru Mungu. Vikianza vibano, kinaanza kilio na kuomboleza na kuunganisha. Hata mwaka juzi hii ilinitokea, Mungu unakuwa kama haupo, unakuwa kama hunioni, unakuwa umeharibu utamu wa Injili. Kwenye shida unatakiwa mshukuru nani? Mungu. Mimi nakuhakikishia shida itaondoka. Shida ikiona unaanza kumshukuru Mungu, unaanza kufurahi. Mtu katoka huko alikotoka, amekupiga kibao cha kawaida na cha kerubu na anahesabu kimoja, unasema asante Yesu, nakushukuru. Hata kwa hili inawezekana kuna faida nyingi zinatokea. Ni wachache wanaofanya injili hiyo. Mimi nakueleza 99% ya kanisa ataanza kubweka, haleluya, unampiga, mimi ni mtumishi wa Mungu. Utamuona Mungu atakavyokufanya. Haleluya, hii umejiletea laana wewe na watoto wako. Vibao viwili na mimi nahubiri injili. Kwani umeambiwa ukihubiri injili hakuna kibao? Yesu akuhubiri injili alishia wapi? Sasa wewe na Yesu nani bosi? Mwambie mwenzio vizuri aelewe. Hivi wewe na Yesu nani bosi? We kibao tu au kupigwa na ukuni, tayari umeanza kulaani, umeanza kuloloma, umeanza kupiga kelele, umeanza kusema hakika Mungu atakachofanya utajua. Unajuaje faida unazozipata we kwa hilo likuni ulilopigwa mgongoni? Au umepima jambo umeona hapa nimeonewa, sikubali, hapa nimeonewa. Umeonewa nini? Mshukuru Mungu hata kwenye kuonewa. Shetani unakuwa umemfunga magoli 100-0. Haleluya. Haleluya. Haya, tusimame sasa. Tusimame. Hebu sema maneno haya mbele za Bwana. Haleluya. Sema maneno haya mbele za Bwana. Sema, Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu. Ee Yesu Kristo. Ee Roho Mtakatifu ambaye ni mlezi na msaidizi wa kanisa, nisaidie Bwana niweze kuelewa vizuri neno lako na kuchukua hatua. Nimeelewa kwamba niko mikononi mwako na sina shaka sasa katika jambo lolote litakalonipata, hata kama kwa akili yangu, kwa mwili wangu naliona baya, mimi nitakushukuru, na bado ninakushukuru kwa ambalo bado linaendelea kwenye mwili na kwenye akili yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye fedha zangu. Nikitazama naona kuna tatizo. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya tatizo hilo, maana ninajua ziko faida nyingi nitakazopata kupitia tatizo hili. Ni lazima nipitie tatizo ndipo nije nipate raha. Hata shuleni, watoto wa shule, vyuoni, hata vyuo vikuu wanafanya mtihani. Mtihani ule wakifaulu, basi wanapokea taji zao. Hata kwenye Injili, katika ulimwengu wa roho kuna mitihani, kuna majaribu. Na we Mungu umesema ni heri mtu yule anayestahimili majaribu, maana atakaposhinda atapokea taji. Kuanzia leo Injili hii Ninaipenda. Nitamshukuru Mungu kila wakati, ila haja zangu zitajulikana. Nitakueleza wewe Baba wa mbinguni unayejua mwanzo na mwisho wa hilo tatizo. Lakini matatizo yote mikononi mwako ni ya muda tu, yanapita, yananifanya mimi kuwa macho, kuwa sugu, kuelewa hatua sahihi za kuchukua na kuelewa au kuongeza mbinu za kupambana na maadui zangu. Matatizo yananisaidia mimi kwenda kwenye uelekeo ulio sahihi, kwa sababu kwenye matatizo sitaelekea huko, nitaelekea upande mwingine. Kwa hiyo hakuna tatizo lisilo na faida. Haleluya! Ninakushukuru Mungu uliyeniokoa, umeniingiza kwenye ufalme wako usiotetemeshwa. Nimehamishwa toka nguvu za giza, niko kwenye ufalme wa mbinguni. Wewe Mungu umeniingiza kwenye nuru, nimetoka gizani. Umeniingiza kwenye ukweli, siishi tena kwenye uongo. Wewe ni Mungu, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Nakataa kwa jina la Yesu. Pepo, we pepo ndani yangu, toka kwa jina la Yesu. We shetani ndani yangu, toka kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa namna yoyote, bila kujali jina lako, toka ndani yangu. HIV, kansa, pressure, kisukari, toka ndani yangu katika jina la Yesu. Nyie mizimu, tokeni, toka. Sina ushirika. Mungu sio Mungu wa wafu, Mungu ni Mungu wa walio hai. Katika jina la Yesu. Roho ya kunionea, roho ya kunionea unayenifatafata, toka kwa jina la Yesu. Toka haraka, toka haraka. Mimi na wewe hatutaongozana tena. Leo ndio mwisho. Roho za mateso, migandamizo, nguvu za giza, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Mimi ni nuru, ninang'aa gizani. Giza huniwezi tena, huniwezi tena. Neno la Mungu linasema mwana wa Mungu akikuweka huru, uko huru kweli kweli. Mimi niko huru, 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 mimi niko huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema shetani, achana na mimi. Shetani, achana na mimi. Chochote ulichopanda ndani yangu, kila pando, kama umepanda ugonjwa, toa kwa jina la Yesu. Ukihama wewe na vitu vyako vihame kwangu. Shetani ni mwongo, ni mwizi, ni dhaifu, ni mnyonge. Ni lazima uhame kwenye maisha yangu ili mimi niweze kukaa salama mikononi mwa Mungu. Na najielewa sasa, niko salama, niko salama, niko salama, niko salama, niko salama, niko salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naelewa Yesu yuko juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko nguvu, kuliko ugonjwa, kuliko umaskini, kuliko kitu chochote. Ninakataa roho ya mateso inayonijia wakati wa usiku. Nakataa roho ya mateso inayotumwa kwangu mimi wakati wa usiku ili nisilale usingizi. Kuanzia leo nitalala kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nitalala kwa jina la Yesu. Sitavamiwa, sitaumwa, sitakohoa wakati wa usiku ili nishindwe kulala. Roho ya kikohozi, roho za mateso, roho za migandamizo, kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka, ondoka. Haleluya. Haya, nyamaza kimya. Baba, katika jina la Yesu, Jesus, kila roho iliyojificha In Jesus name. Roho iliyojificha kwenye tumbo, roho iliyojificha kifuani, roho iliyojificha kwenye fahamu zako, roho iliyojificha mgongoni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natuma moto. Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Moto unapenya kuanzia utosi wa kichwa chako. Moto unapenya kuanzia utosi wa kichwa chako. Unapita kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mifupa, kwenye misuli, kila mahala, katika jina la Yesu, kwenye mapafu. Mungu wetu ni moto ulao. Ni moto ulao. Ni moto ulao. Moto huu una akili, una hekima. Ulichoma kamba ambazo wamefungwa Meshaki, Shadraka na Abednego, lakini ukawaacha hai, ukaziacha nguo, ukawaacha hai Meshaki, Shadraka na Abednego. Moto wa Roho Mtakatifu una nguvu ya kupita kawaida, katika jina la Yesu. Natuma malaika wa huduma, malaika wa huduma kupita kwa kila mmoja hapa. Malaika wa huduma kupita kwa kila mmoja, na malaika ni roho. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikjd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/Amiki Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.